Yo, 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 gentlemen, ladies, my name is 4G Real OG son of the SNJ. Hii ni Speed Trends ya Mbagala Media na leo nataka tugusie zile moto moto ambazo zinateka headline huko social media na kwenye vyanzo tofauti tofauti vya habari na vitu kama hivyo hapo. Bana, Mahakama Kuu ya Tanzania imetoa amri mara moja mashahidi wanaohusika na kutoa ushahidi kwenye kesi inayomkabili mwenyekiti wa Demokrasia ya Maendeleo Chadema John Lissu walindwe mara moja. Nikisema kulindwa mara moja, namaanisha kwamba wafichwe information zao zote, wafiche uso wao kipindi wanatoa ushahidi. Na la kuongeza kabisa, mahakama imetoa katazo kwa vyombo vya habari vyote ambao walikuwa wanajihusisha na kutoa hizi taarifa nini zinahusu kinachoendelea mahakamani na vitu kama hivyo hapo. So ni marufuku chombo cha aina yoyote kutoa taarifa kutoka mahakama za kesi ya uhaini inayomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Baada ya leo Agasti 4 kumaliza shauri lao pale mahakamani na nini nini, oh, imekuja kuzua taharuki huko kwenye mitandao na nini na vitu kama hivyo hapo. So mahakama imepiga marufuku chombo cha habari kuripoti habari za pale mahakama. Yo bana, kesi imevaa sura mpya na vitu kama hivyo hapo. So ilikaa tumeenda hivyo. Msanii wa muziki wa Bongo Flava anaitwa Tommy Flavour aliyekuwa chini ya lebo ya Kings Music, na baada ya ku disconnect mkataba wake pale, bado anaizungumzia vizuri lebo yake. Ana ugomvi na mtu, na kitu ambacho anashukuru kabisa ni kwamba Kings Music ndio imefanya mpaka yeye sasa hivi anaweza akasign madeal makubwa, 400 million, 2 million, 20 million, 200 million na vitu kama hivyo hapo. So anaishukuru sana na ni mtu ambaye anasema mafanikio makubwa yameweza kuanzia pale kwenye lebo yake ya Kings Music. Msanii Tommy Flavour alizungumza hiyo akiwa kwenye kipindi cha XXL pale Clouds na vitu kama hivyo hapo, akipongeza King Kiba kwa kufanya kazi kubwa na kufika sehemu halipo pale. Bana, mtangazaji kutoka Wasafi, hapa namzungumzia Diva the Boss Lady ambaye ni mtangazaji wa kipindi cha Maravidavi, akerwa sana na watu ambao wanamDM kutafuta kazi, awatolea povu mbaya sana, akidai yeye hana kazi na anakelekwa sana na watu wanaomDM kutokana na kazi. Lakini sasa ubaya iko wapi sasa? Ubaya ni kumcheki mtu anatafuta kazi. Sasa namjibu tu vizuri, sina kazi, sina connection na kazi, wala mna toba hiyo kitu kuja huku social media na nini nini. Ah, that's what I can't. Msanii Zairisha kutoka kwenye chini ya usimamizi wa director Stanton, yes, wenyewe anajiita DF Films, wameweza kuachia kazi iende kwa jina la Bila Wewe. Hiyo ni kazi ambayo inaenda mithili ya gospel, so inaweza sikia, inaweza kubariki na vitu kama hivyo hapo. Kazi ni kali, video ni chini ya mikono ya director Stanton mwenyewe, na sasa hivi iko YouTube pale, inafanya vizuri na vitu kama hivyo. So and enjoy good music bwana. Zainisha amekuja fit sana na ni msanii pia wa kizazi kipya ambaye anakuja na speed. My dear, God bless you. Na utafika mbali na Mungu ataweza kuona kipaji chako ni kikubwa na vitu kama hivyo hapo. Michuano ya CHAN bado inaendelea baada ya kufanyika ufunguzi pale Agosti 2. Ilifanyika pale Mkapa Stadium. Kama tulivyoona mtanange ulikuwa mkali sana dhidi ya Taifa Stars na Burkina Faso, na hatimaye Tanzania wakafanya kale kamambo, wakampiga mtu ngapi? Mbili hizo. So ukawa umefanyika ufunguzi mkubwa, sherehe ilikuwa kubwa, Rayvanny Boy akaperform pale, tukamwona Mlimbwende, nani yule mnaweza nikumbusha huo bibi alikuwa ameshikilia hiyo nini. Ilienda fit sana, so watu wali celebrate. After there watu wakaenda Singeli Festival, huko nako kikawaka, wasanii kibao wakafanya performance mpaka asubuhi. Yo, so ilikuwa ni ufunguzi mmoja mkubwa sana na ikawa ni njia mojawapo ya kuitangaza Singeli to the world. Sasa ile wanapenda kutumia, wanasema Singeli to the world pale ikawa imejulikana. Sio kulikuwa kuna watu kutoka mataifa tofauti tofauti walikuja kushuhudia Uzinduzi wa CHAN, walienjoy good music kutoka kwa wasanii wetu wa Singeli na vitu kama hivyo hapo. Na bado mimi niko na swali, kama kuna mtu bado anasema Singeli ni mziki wa kiuni, anyoshe kidole juu, niko na gift yake. Hata si gift niko nayo, tarambwa na shetani kichwa wewe. Singeli ni mziki ambao hata matajiri wanasikia, watu wa maana nini, sio mziki wa kiuni Singeli. Michuano ya CHAN katika kuendelea, Kenya walikuwa wanakichapa, yani Harambee Stars wanakichapa na timu ya taifa ya Congo DRC. Yo, wameenda fit sana sana sana, mpira umechezeka, vitu vimeonekana, na kama unavyojua Kenya wakafanya kamambo, wakamweka goli moja Congo. Lakini pia cha kuhuzunisha na kusononesha zaidi, kipindi mchezaji wa Kongo anaruka, kuna namna vitu zilionekana hapo, na ikawaacha pia mashabiki na watu wanaofuatilia mpira mdomo wazi, kwa sababu waliona kitu kama ilizi kimefungwa, kama picha hapo inavyoonekana, kikawaacha watu midomo wazi, wakawa wanajiuliza hii ni nini inaendelea, na kufungwa bado amefungwa. Na kuna shabiki mmoja wa Kenya aliyesikika akisema tuletewe Argentina, tuletewe Argentina, Kongo hakuna kitu amefanya. Hey, hey, mazee ilikuwa ni noma sana, lakini all in all mambo yalienda fiti na vitu kama hivyo hapo, yeah, hivyo.